Ahlan wa sahlan, na kama unajiunga nasi kipindi ni Morning Trumpet na tumefungua matangazo haya tangu saa 12 asubuhi tuko hapa, na sasa ni wasaa wa mapitio magazeti, nami nimejiunga na mwenzangu Sophia Kilumanga katika kupitia magazeti haya. Habari za asubuhi Sophia Kilumanga.
Safi mama.
Naona Ijumaa nzuri kabisa eh?
Nashukuru Mungu. Mimi napendaga asubuhi ukifika na bashasha zako mwenyewe.
Sofia bwana.
Furaha ya nini tushare mambo mazuri mjini hapa eh?
Unajua unapoamka na afya, jambo kubwa ni kumshukuru Mungu.
Eh. Kwanza ndio.
Umeamka na afya tele na tushukuru Mungu tumefungua matangazo yetu vizuri kabisa na watazamaji wetu wametupata barabara tangu muda wa saa 12 asubuhi.
Mhm. Haswa.
Tumeweza kufungua matangazo haya, na niseme basi Ijumaa hii ikiwa nzuri kabisa, murwa kabisa, basi sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti nikiwa na mwenzangu Sophia Kilumanga katika
Mm. Hivi kabla tujaenda kwenye magazeti, mada ya leo ni nini?
kuelekea masuala ya kifua kikuu.
Kuelekea siku
Unajua maadhimisho yenyewe ni kesho, siku ya Jumamosi tarehe 23.
tarehe 24. Leo tarehe 23.
Leo tarehe 23 Basi tarehe 24 ndo siku ya Jumamosi.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo wakati wa kuelekea huko maadhimisho ya siku ya kifua kikuu, na Jumamosi panakuwa ni mahususi kabisa wa mapitio magazeti.
Mhm. Kilele.
Tukasema tufanye leo, tupitie leo, wataalamu wanatueleza nini kuhusiana na masuala ya kifua kikuu.
Mm. Juu ya. Lakini siku hizi naona kama sasa hiyo hali ya kifua kikuu inaenda inapungua.
Kwa maeneo ya mjini unaweza ukasema hivyo, lakini kwa kiasi kikubwa
Mhm. Lakini kesi kama hizo hata vijiji, sio, nafikiri wakija wataalamu wanaweza wakasema zaidi, lakini naona kama angalau sasa hivi. Unajua kipindi cha nyuma ukisikia mtu ana kifua kikuu unaogopa.
Ni kweli.
Yaani inafika wakati sio tu marafiki au majirani, hata ndugu wanaweza wakakutenga.
Ni sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Lakini sasa hivi ona tunajumuika nao, tunakula nao, tunachangia nao vyombo na vitu kama. Ndio maana nasema naona kama hali inakwenda inapungua.
Kutokana na elimu ile imeweza kuwasaidia watu kujikinga.
Na elimu ndo muhimu sana.
Ni muhimu sana, sahihi kabisa.
Nakwambia usinipe samaki, nifundishe kuvua samaki kisha niendelee na
Niache niendelee. Sasa nimefurahi habari moja ulioipitia asubuhi, umeisoma, ni wale wateja wa mabenki sasa walau sasa wapo katika mpango wa kuanza kupewa fedha zao wale.
na Mambo ya fedha.
Mambo ya fedha.
Watu ukifikaga kwenye swala la hela bwana. Wanaambia tutatoa na roho ya Rabi.
Tutatoa na roho ya Rabi.
Acha kabisa maswala ya hela, sijui pana nini pale. Siri kubwa Mwenyezi Mungu kaeka pale, lakini sana.
Hela ndo kila kitu. Hela ndo kila kitu. Basi nikupe ruksa uweze kupitia magazeti ambayo ulikuwa nayo mkononi.
Okay, mimi nina gazeti Tanzania Daima na na gazeti Nipashe, lakini katika michezo na gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Championi.
Na mimi hapa kwa bahati nzuri na magazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na gazeti la Mwananchi, vile vile na gazeti la Bingwa Unalikosaje, gazeti hili mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Okay, mimi nikianza na gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Taarifa iliyopewa uzito wa juu anasema Mbowe ajitoa mhanga, afichua njama za kutaka kubambikiwa kesi ya mauaji, ugaidi na uhaini, asambaza waraka mzito kwa Watanzania. Habari hii iko katika ukurasa wa 4 kwa kina, iko ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, na anasema hukumu kesi ya Babu Seya leo, ukurasa wa 3. Askofu Bagonza asema nikikutana na JPM nitampa ushauri huu, na ushauri wenyewe uko katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na katika ukurasa wa 2, shehena ya sukari ya naswa Tanga, watano mbaroni. Ukurasa wa 6 anasema mwanamke afariki katika mazingira tatanishi. Na katika ukurasa wa 3 kuna ripoti ya korosho zenye kokoto hadharani, Trump apanga kuikomoa China, ukurasa wa 17. Na katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima sema Yanga wanasema tulieni, haturudii makosa CAF. Na katika habari picha hapa akionekana Chirwa, na habari zaidi iko katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kesi ya vigogo Simba Sasa Aprili 5, pia ukurasa wa 23. Mayanga ndiyo basi tena Taifa Stars, ukurasa wa 23. Na Roma aiangukia serikali imsamehe. Huyu ni Jamali, ni Roma mwanamuziki, yule mwanamuziki wa hip hop au tunasema kufoka foka.
Nimeona habari yake hiyo
Akisema Roma aiangukia serikali imsamehe.
akasema maisha yake yote yakitegemea mziki. Kwa hiyo anaomba serikali kidogo imtafakari, mpoweze kupunguza ukali.
Imsamehe. Na habari hiyo katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, gazeti hili Ijumaa Machi 23 mwaka 2018. Waziri awatoa hofu walimu wanaohamishiwa msingi, magonjwa hatari kwa kuua yatajwa. Wachakachuaji korosho mikononi kwa IGP. Mkuchika ataka polisi kujisafisha na rushwa. Tanzania Israeli kuimarisha ulinzi na usalama. Na habari picha hapa katika gazeti hili la Mwananchi, Rais Dr. John Pombe Magufuli akiagana na waziri wa ulinzi wa Israel baada ya kumalizika kwa mazungumzo yao Ikulu Dar es Salaam jana. Tugeukie habari za michezo. Gazeti hili la Habari Leo, habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo ni Khadija Kopa ajuta. Ukisoma habari hii ni kwamba mwanamama huyu gwiji wa taarabu hapa nchini amesema kwamba anajutia alipokuwa kijana alikuwa akitoa ujauzito. Kwa hiyo anajutia hivi sasa kwamba anaomba Mungu amsamehe kwa mambo alikuwa akifanya.
Okay.
Yanga hesabu kali kwa Dicha, upelelezi kesi ya akina Aveva wakamilika, vijana wameiva, ami ninje. Na muonekano wa gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa kwanza habari za kitaifa ni huu hapa. Kama inavyoonekana hivyo, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo upande huu wa michezo.
Naam, na mimi nishike gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na taarifa iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa juu. Mbowe anasema polisi wanataka kutupa kesi ya uhaini. IGP Sirro afunguka, na ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe una habari hii kwa kina. Lakini katika habari picha hapa akionekana DCI Boaz, IGP Sirro na Freeman Mbowe. Wenye fedha benki zilizofungwa waitwa, ukurasa wa 7. Magufuli akaribisha uwekezaji wa Israel, ukurasa wa 3. Na kukutwa kokoto kwenye korosho kuondoa wengi, ukurasa wa 2.
Hiyo ni masuala ya kilimo huko, wafanyabiashara walichanganya korosho na mawe ili kuhakikisha mzigo.
Kilimo. Mzigo we. Aisee jamani.
Hiyo picha ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba wenzetu wa China walikuwa wakijaribu kuchambua.
Okay. Chambua au kupembua wanasema.
Sasa kila wakipembua wanaona kuna korosho, kuna mawe. Hii nini?
Kwa mzigo walisafiri kabisa.
Hey.
Sawa, nairudia, kukutwa kokoto kwenye korosho kuondoa wengi. Habari iko katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Na katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe, Yanga anasema hesabu za Wahabeshi kafu hizi, mchezo kumalizikia uwanja wa Taifa. Guardiola kuitibulia Real kwa Neymar, ukurasa wa 29. Simba waanika mbinu za ubingwa, ukurasa wa mwisho una habari hiyo kwa kina. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe kwa siku ya leo, na ukurasa wa michezo huu ndio muonekano wake.
Ni kamate gazeti la Mwananchi Ijumaa Machi 23 mwaka 2018. Robert Mugabe akiri kutorosha fedha nje ya nchi akiwa madarakani. Kiongozi huyu mkongwe kabisa ambaye aliondolewa madarakani amekuwa mara kwanza alizungumza na vyombo vya habari akiwa Afrika Kusini na akisema kwamba yeye anajuta, hakudhani kama Rais aliyekuwepo madarakani angemsaliti kwa kiasi hiki.
Ndio.
Kwa hiyo anaamini kwamba yeye bado tu angeendelea kuwa rais mpaka hivi sasa. Haya. Meya aagiza watu 10 waajiriwe kuzika wafu waliokosa ndugu da. Mbowe ajilipua, atoa waraka kwenye mitandao akituhumu kuwepo kwa mkakati wa kufunguliwa kesi ya mauaji na uhaini viongozi wa chama wake. Polisi wamtaka atumie mitandao kuhimiza wanachama kujenga Tanzania ya viwanda. Vitabu vya mchungaji KKKT Moshi vya kusanywa. Kamanda, watakaoandamana Aprili 26 watajikuta na vilema. Haya bwana. Lipumba, Ukawa haiwezi kuitoa CCM madarakani. Samia awataka CCM Pemba wajipange 2020. JPM amwalika Netanyahu da. Bei ya nyanya sasa haishikiki kila kona. Sokoni umeenda lini?
Mara mwisho nimeenda sokoni, mimi napenda kwenda mara nyingi kila mwisho wa mwezi.
Kila mwisho mwezi. Wewe nyanya ununui kila siku? Au ndo tayari mwisho mwezi umekusanya kila kitu?
Napenda hivyo binafsi yangu.
Basi bei ya nyanya sasa hivi haishikiki.
Ni kweli, sio uongo. Ni kweli. Mara ya mwisho nimekwenda nimeshuhudia hilo.
Kutokana na mavuno.
Wewe unakwenda wewe au unamwachaga tu mama watoto?
Mimi mwenyewe ndo nakwenda sokoni.
Okay.
Kila naenda sokoni kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa sawa.
Safi. Na bei umeishuhudia na wewe?
Bei nimeshuhudia kwamba wanasema sasa mavuno yamekuwa
Umeona eh? Hafifu.
hafifu, kwa hiyo yamepungua kwa kiasi. Ina maana kadiri vitu vinavyopungua sokoni ndio vitu vinapanda bei, bidhaa inakuwa adimu sokoni ya.
Of course.
Basi nigeukie kurasa wa michezo, gazeti hili la Mwananchi. Tatu za toana jasho ubingwa Mwanza, kesi Aveva Kaburu ya Iva Aprili 5. Yanga Sport Club yapewa siri za Wahabesh. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi Machi 23 mwaka 2018. Na huu ndio muonekano kwa habari za michezo wa gazeti hili la Mwananchi, ikiwa na habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa Yanga Sport Club. Naam.
Mimi sasa nishike gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Nasema pacha ya ngoma ajibu haiachi kitu. Striker huyu aziingiza vitani Simba Yanga. Boko anasema na wasubiri nitawalaza mapema. Na Noma Wenger afichua mazito ya Giroud. Roho Sanchez bifulao usipime. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, mtikisiko, De Bruyne apigwa bao kiaina ligi kuu England. Madrid ya achana na Kane yamtaka Lewandowski. Na hizo ndo dondoo za michezo zilizoko katika gazeti la Mwanaspoti.
Katika umemaliza namna hiyo.
Naam.
Nami nikamate gazeti la Bingwa. Gazeti hili mahususi kabisa kwa habari za michezo limejinasibu kwa maneno unalikosaje. Wanaopigika Mzanzibari awapa Yanga mbinu za kuwatoa wa Ethiopia wakishindwa kumaliza michezo da hali ya hewa kualiza ugenini. Township kujitayarisha Yanga kwa Yondani. Na Ngoma Dante wapewa dili Singida United. Mwarabu ajitosa kuongezea dozi Simba. Na katika habari nyingine hapa ni kwamba zimebaki siku 82 kombe la dunia kuanza. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi na Bingwa ni wapotezee, Maradona amfunda Messi kuachana na wanaomponda. Kwa hiyo anamshauri kwamba wapotezee. Man United wageukia soka la wanawake. Na katika kibwagizo hapa gazeti hili la Bingwa, na kuna kibwagizo hapa ningependa kukisoma ili nayo wala usiku yako iweze kwenda vizuri. Hivi wewe ni beki wa timu gani?
Maana kila nikija na rafiki zangu wananiambia beki tatu wenu mzuri sana.
Kuna watu sijui huwaga hata wanafikiria nini, unajua
Sasa naambia huyu mwenzake anajibu ovyo.
Na ovyo kweli.
Kwamba hivi wewe ni beki wa timu gani? Maana kila nikija na rafiki zangu wananiambia beki tatu wenu mzuri sana. Sasa huyu bwana anamuuliza wewe beki wa timu gani?
Mimi sasa nimalizie mapitio magazeti na kwa gazeti Championi. Yanga wanasema kwa mbinu hizi wa Ethiopia kwisha. Mabosi wakutana fasta kuandaa mipango. Kipa St George aipa Yanga mbinu. Mfaransa anarudi na dozi ya Yanga. Mfaransa wa Simba huyu. TFF kumwaga kila kitu leo. Rais Simba atoa neno. Maskini Aveva hali yake si nzuri, upelelezi wa kesi yake wakamilika. Ukichelewa kula Simba unakatwa laki. Maneno haya.
Ukichelewa?
Ukichelewa kula Simba unakatwa laki.
Kwa maana kwamba ukichelewa katika
Habari kamili iko katika gazeti la Champion.
kweli kabisa.
Julio anasema ubingwa Simba kazi mnayo. Na hizi ndizo dondoo za michezo hizo katika ukurasa wa juu kabisa wa gazeti la Championi. Na ukurasa wake wa nyuma anasema huyu Ian Wright anasema Salah kwenda Madrid pigo Liverpool. Wilshere anasema Wenger kaniambia niondoke Arsenal. Yaya Toure akwama kurejea Ivory Coast. Huyu Salah akienda Madrid unajua wanakwambia adui yako muombe njaa.
Kabisa.
Kwa hiyo kama hanaenda tu Real aende, kwani nini?
Si maslahi bwana, umeshamwekea nzuri bwana.
Aende tu kwani nini?
Eti kwa nini?
Kwani Liverpool nini jamani? Mwacheni aende, anabadilisha mazingira.
Aende tu. Timu yetu ya Taifa Stars jana imeweza kujitahidi, tumesema imejitahidi tofauti na watu walivyokuwa wanafikiria kwamba huenda zingezidi goli. Awali zilikuwa goli 7, basi huenda zingefika 8 au mpaka 9, lakini tunasema ahlan wa sahlan, dakika zimeamua walau goli
Dakika zikaamua. Jamani, hebu bwana niache bwana.
Waarabu wanasemaje goli 4 ni ngapi? Wanasemaje? Arba,
4 o'clock.
Arba ndo goli 4.
4 o'clock.
Kwa hiyo goli 4 kwa 1 na goli la ugenini walau sasa ni goli 2 kwa 4.
Hebu ni achana na mimi.
Mchezo huu ulikuwa ukionyeshwa moja kwa moja na ZBC2 na watu walikuwa wakifuatilia kwa kiasi kikubwa, na basi ndo tumejitahidi, tumeishia hapo.
Kabisa ya.
Naamini tutafika zaidi mbele kwa juhudi na mikakati na maarifa, tukiweza kuwekeza katika masuala ya soka kama wachambuzi wetu wa masuala ya michezo wanavyotuambia kwamba lazima tuandae vijana wetu mapema katika kuhakikisha
Yeah. Tunahitaji hizo academies za kutosha tu.
tuandae vijana wetu mapema ili waweze
Unajua from the scratch mtoto utakavyo, unasema mtoto mleavu ndivyo akuavyo.
ndiyo kweli
Sasa akianza kuzoea kama hii maisha yake ni soka, of course atakuwa kwa soka.
ile mpira yani baadaye anaweza akafanya vizuri zaidi.
Unaweza ukawa na kipaji lakini usikitendee kazi zaidi, lakini unaweza ukafundishwa na ukawa bora zaidi ya mwenye kipaji.
Kipaji chako.
Kwa ukiwa na hivi vyote viwili, elimu na kipaji wakati mmoja, nani anakukamata? Namna hiyo.
Basi tunasema tu kwamba naamini mamlaka zinazohusika zitachukulia maanani mawazo ya wachambuzi wetu wa michezo ili walau miaka inayokuja nasi tuweze timu yetu ya Taifa Stars iweze kushiriki kombe la dunia.
Tuna kizazi kingine.
Naamini hayo yanawezekana.
Insha Allah. Hakuna anashindikana chini ya jua.
Hakuna ambalo linashindikana. Basi huu ndio mwisho wa mapitio magazeti. Nilikuwa na gazeti la Bingwa, nilikuwa na gazeti la Mwananchi na nilikuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari.
Na mimi nilikuwa na gazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, nilikuwa na gazeti Nipashe, Mwanaspoti pamoja na gazeti Championi.
Okay, barabara kabisa.